Asante sana kwa ambaye umekwisha subscribe kwenye YouTube channel yetu ya East Africa TV kwa sababu umefanya jambo zuri na la maana, na si vibaya sana tukakumbushana kwamba imebaki siku moja tu kuelekea katika ile siku kubwa duniani na Afrika kiujumla ya EATV Kinara. Sasa kupitia Instagram page yake, Mwamba wa Kaskazini Joh Makini ameposti cover ya kazi yake mpya ambayo inaitwa Wave, ambapo humo ndani kuna ngoma sita. Namba 1 ni Wave yenyewe ambayo production imefanywa na Gachi B. Namba 2 ni GTH ambayo ni mkono wa Army Waves. Namba 3 ni Vikali, production ni ya Army Waves. Namba 4 ni Too Much ambayo amemshirikisha Damian So, production ya kwake Cass. Namba 5 ni Success, amemshirikisha Otuk William ambaye ni msanii chini ya Makini Records, production imefanywa na J-Lo. Namba 6 ni Nyeusi ambayo amemshirikisha G Nako, production ya kwake na Real. Na kwenye caption akaandika hivi: finally Mwenyezi Mungu ni mwaminifu, wimbi hili zito lenye mikwaju 6 litatua rasmi duniani kote mnamo hapo kesho. Wave dropping tomorrow Friday, akaandika pale tarehe 17 hashtag 2023 flows. Alafu akamalizia na majina ya watu ambao wameshiriki kwenye kazi hii hapa ya Waves, akamtagi pale Otuk William, G Nako, Damian Music, Makini Record na pamoja na maproducer, yupo na Real, yupo Army Waves, yupo J-Lo. Tuambie kwa upande wako ni ngoma gani ambayo unahisi itakuwa kali kesho ikiachiwa, alafu sisi tutakuja kupita na comment yako. Asante sana kwa kuitazama video hii. Usisahau pia kusubscribe ili kuwa wa kwanza kupata kila tukio ambalo tutakuwa tunaliweka hapa kwenye YouTube channel yetu ya East Africa TV.